Fuata kwa jina, tusimame tafadhali. Tuwakaribishe wote ambao wanatufuata kwa ibada. Haya, tushangilie, tuweke mikono pamoja, tushangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Amen. Naweza kuketi sasa kwa jina la Yesu. Sasa nataka kuleta neno la Bwana kwa upesi ambao tuko nayo, sababu nyakati hizi tunaishi kuna mambo mengi watu wanakosa kuelewa. Unakuta mtu anapitia mambo fulani fulani, anaanza kushindwa ni kitu gani kinaendelea. Lakini ukifungua mlango katika maisha yako, yani mlango ya shetani, yani ufanye ka kitu na unanyamaza, unafanya ka kitu na hutaki watu wajue. Na najua Biblia inasema kwamba tuwe tukitoleana ushuhuda na kusaidiana mtu na mwingine. Kama unafanya kitu na unanyamaza, hiyo inakula mtu pole pole, sababu watu hawajui. Ni wewe tu unajua, ni wewe tu unajua, na wewe peke yako ndio unajua, na hutaki kuambia nini? Kuambia nani? Kujokagia ndio na njokie. Hautaki kuambia hutaki kuambia mtu. Nataka tu kuwa ikiwa guthiona, ikiwa guthiona. We wale wa Kristo wa mbele, kanisa la kwanza la Kristo Yesu ilikuwa inaitwa akina mitume, akina Yohana, akina Marko, akina Mathayo, akina Luka, akina Yohana. Hao wote walishinda shetani na ushuhuda ya nini? Ushuhuda gani? Ushuhuda ambayo walikuwa wanatoa. Sasa kusema yale unapitia, ikiwa umefanyiwa mambo mazuri, wewe iseme, hiyo ndio ushuhuda. Ikiwa kuna mambo mabaya imefanyika katika maisha yako, wewe sema. Kama mama mwingine sasa hivi tukikuja na mke wangu, huyo mama ameropoka mambo ingine nyingi. Tukikuja tu jiani, ni mama tunajua ni jirani tu, lakini tulikuwa tumeteremuka kukutana na yeye wakiongea na mwingine. Kiongea, mke wangu saa ile tulipita kuanzia mpaka pale akasema, hii kuna shida yalia. Ni kama zile zilikutana na mitume, kaanza kusema hawa ni wa Mungu, ni wa wale ambao akaongea vituko mingi sana. Tukipita tu. So inategemea wewe unakaa namna gani. Tukikwambia hii ni makosa, wewe kazi yako ni kukasirika ama ni kuona, ama unaona ni kuonewa, unaonewa. Mtu huwa anajitaka mkutano, nimeambiwa hii ni makosa, na ni kweli ni makosa, na kama ni makosa nafaa kubadilika aje? For example, mtu akiwa ako shuleni, kwa wale wanasoma shuleni, mwalimu akienda akanso hesabu yenye alikuwa anafanya, ama ulikuwa unaandika mahali akaona umeandika writing mbaya, akakanzo akakwambia hapo chini kole, unasema mimi naenda nyumbani kama niko kole niko. Tunafanyaga hivyo. Unaenda kwa kitabu na hutaki watu wajue umeambiwa ufanye, unatafuta wakati wako, unafanya nini? Unaenda unafanya nini? Correction, si ndivyo? Sasa mahubiri nayo inakuwaga tu hivyo, ili usikie mahali utaguzwa. Si kusema ni niĩ ngwĩragwo kwakĩrĩ ni no ũngĩ kũu. Sasa ukianza kusema ni mimi ninaambiwa huku, nikisimama hapa unafikiri ninajua mambo ya kila mtu. Kila mtu amelala kwake na mimi nimelala kwangu. Sasa ninasema vile Mungu aliniambia nikuje niambie wa sababu anajua kila mtu vile ako, na nikikwambia hata mimi najiambia juu sitaki kuwa kama vile Paulo anasema sitakagi kuongoza watu waingie na mimi nibaki, na mimi nataka niingie, wakiingia niingie. Bwana ni arogocwo. Sasa hii mambo ndio inafanya mtu aingie kwa shida. Haleluya. Hii mambo tunafanyaga na siri, tunakanywa, tunakataa, na wewe unaendelea kufanya. Hii ndio inafanyaga mtu aingie kwa shida. Baadaye naanza kusema Mungu nihurumie, unanijua, uliniokoa. Ni kweli nakuhurumia, lakini wewe ndio ulijiingiza wapi? Kwa kamtego fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hiyo kamtego unaona mtu anajiingiza. Yaani umefanya kakitu unanyamaza. Ama umechukua kitu ya mtu, si kuiba, kuchukua. Si kuiba, umechukua kitu ya mtu. Na inatafutagwa utakai kusema ni nani alichukua. Hata pesa. Wanaizi labda chukua pesa ya mama unaenda nayo ili ununue kitu sababu ya bundles. Sababu mama akiuliza mbeca icio kau ukuite ici kaĩ mbia iraria, kaĩ mbia iraria mbeca iria cia maciri kibau kiuma haha. Gũkari wĩ mwĩ innocent hĩndĩ ĩyo no mami no atũmana nduka-inĩ no kibau gĩake ĩgĩthire kũgũra kĩ. Hata wengine wanachukua simu ya mama yao unapigia marafiki alafu na delete zile call. Niko kuna watu wanafanyaga hivi. Usifanye hivi useme ne iko. Iko tu na tunajua iko, lakini si hapa. Hiyo tu makosa tunafanyaga hata ukiinua mikono Mungu anasema bado bado. Ni vile tu hawezi kushika mikono chokia mokothi. Lakini kama anaweza kushika mikono anaweza rudisha mikono chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutaka tu vitu vingine hata ukiomba unaona mambo haiendi. Mambo haifanyiki. Sababu gani? Kuna vitu tunafanya. Ama hata mama. Lakini si wa mama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama hapa. Hata wa mama. Nakuta mzee alikuwa ameweka 200 hapa. Ama sasa hivi unafua nguo unakuta chukua 200. No to gĩgũthiĩ kũnyua. Ngekĩra haha. Ngahitha na haha. Mzee anajaribu kuuliza, ndĩrona ta ndarĩ na 200 haha. Ũkĩhũra nguo nĩ ũrarorire? Ĩ niĩ ndinarora, no nĩ ũrarorire na ũraiga ha? Ũratwara gĩtatĩ. Baadaye unakuja unasema Bwana Yesu. Yesu anaweza kuambia cokia moko kama hau thĩ. Thiĩ ũmwĩre nĩ ũroire. Na ni haki yako kuchukua. Chukua maana pesa zake ni zako. Si kweli? Acha kunyamaza. Mwambie. No akũgũthe. Kaba akũgũthĩte na warie ma. Nigetha mahoya maku makinye. Bwana asifiwe sana. Mama, Bwana asifiwe. Hiyo tutachukulia chini. Wa mama. Praise the Lord. Na hata wazee kuna wengine wanasemaga niĩ na mbeca ona ũngĩnyinamania, lakini ũkĩmuinamisha 10,000 ikagwa pa, icio nĩ ciene. Icio nĩ ciene. Icio nĩ ciaku. Icio nĩ ciene. Sasa lazima tujue tu vitu twingine ndio unakuta unajaribu kuomba, unakuta mundu akageria ndũrona mundu rĩrĩa kũrahoya ũngĩ nĩ arauma mĩako akageria kĩrigithia maitho. Thank you Jesus. Ona nĩ arororwo rĩ, akahinga maitho. Nĩ gũkũmĩrwo. Sababu gani? Kuna mambo imeshikana katikati kama waya. Kama waya zimeshikana, lakini sitaki kusema. Si hata mwingine unaweza kuta jana alikuwa ameshika mama hapa. Ndio no ngũrage na unyanage uko na ndigwite. Bado wewe hata usiende kanisani. Kama ulimshika hapa na ukamdhuka hivi, ndio no ngũrage na unyonage gũkũ. Akuhe aite, karibu aite majirani. Bado unafaa kutubu ili maombi yako ifanye nini? Kufika. Hata kama anakufanya tu vitu hivi vitu hivi. Lazima tuwe na mawazo ya kujua tutalinganisha mambo. Juu mama si, wacha tusiongee mambo ya mama. Siache kusema mambo ingine hapo. So ni vizuri, nataka kusema kwamba tu vitu tunye tunafanya na siri na tunyamaza. Hata ukifaa vizuri na utoe ushuhuda, bado hiyo tu vitu tunakuweka cover nyingine. Kama maombi ikienda inafika inafika tu hapa. Haiendi. Bado nasema enyewe ni ndahoya na Ngai nĩanjigua. Ehe, mambo ingine juaga vile utaweka. Hata kama hutaki kusema uonekane kama we ni bure. Semaga ndambia iria mbia icio nĩ ndĩrahũthĩrire na ndĩrona gathire handũ. Onokorwo nĩ akũnuguna mwĩre atĩ sorry, hĩndĩ ĩngĩ ndikoya, no nĩ ndĩroire na ndĩrahũthĩra. Na unafikisha wapi? Unafikisha wapi? Sasa hata ukiinua mkono moja peke yake, si mbili. Inafika tu. Hata ukiinua tu moja, hata si lazima uchukue yote. Moja tu itavi. Kani hata andũ a Ngai. Si kuna mtu anaweza sema ati ona ũngĩnyinamania ti kĩndũ ingiuga. No waetia agwa. Ah, nĩ ta kanyau ĩguthũkagĩrwo pa. Tigana nayo. Mũndũ oya indo cia arũme we nawe. Na hakuna, unajua kuna kitu ndani.
Hutaki ijulikane. Ona ũngĩtio kau atĩ hakuna ni makara maratathi me hau marĩ tibi nĩmo me hau. Ni vizuri sana kujua una deal namna gani na mambo ya kwako na mambo yenye unafanya ili wokovu yako ipate nguvu. Kuna mtu mmoja, tutasoma Biblia. Mtu mmoja alijaribu kuambiwa wazazi yake, akaambiwa tufanye hivi. Baadaye aliletea wazazi wake shida na yeye pia akaingia kwa shida. Lakini uzuri ni kwamba aligutuka amekosea. Akafanya nini? Akamrudia nani? Akamrudia Mungu. Wangapi wako tayari kurudia Mungu? Nikuli mũndũ ũrĩa ati njoe kana ndige. Si ni kweli? Angalia jirani yako, ukiona hataki kuchukua nachukua hivi. Ukiangalia kama watu wanachukua, ujue yeye. Haya, wangapi wako karibu kumrudia Mungu? Asiuangalie jirani yako. Kama amechukua hivi ujue hapo question. Haleluya. Tutarudia Mungu. Tukimrudia Mungu mambo yetu itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Hii tukijipiga kifua, hata tufae vizuri na tutengeneze nywele mzuri, tufae kitambaa mzuri, tufae rongi smart iko na mkujo. Kama hatujarudia yeye, bado hata maombi haiwezi fika mahali. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Samsoni. Tutafanya kwa haraka. Mtu mmoja anaitwa Samsoni. Baba, ukisoma kitabu cha Walawi 16 inaongea mambo ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kwanza. Amini, wacha tusikie maneno kwanza. Samsoni alikuwa mtu ambaye alikuwa mnadhiri. Mnadhiri ni mtu ambaye ametengwa na Mungu, atafanya kazi yake. Kama vile tumeokoka, alafu tukakombolewa, tukakuwa kama sasa mimi vile nilitengwa na Mungu na akanimwagilia mafuta nifanye kazi. Na watu wote wakaulizwa, mpaka huyu atiwe mafuta, ako qualified, akasema. Na watu wakasema, mama yangu akakuja akasema, marafiki wakasema, nyinyi mkakuja. Na mtu akijaribu kusema hapo ati I am not anointed, itakuwa ni shida, kwa sababu nyote hata mlikuwa hapa na mkakula mshele ya mtu ambaye alionointiwa jana, si kweli? Sasa alafu na mimi nianze kufanya vituko twingine hapo na hapo na hapo, alafu nakuja hapa na ubiri. We, mambo inakujaga, alafu nakuta shaitani kinaibia pande hii kingine kikichunaga maavocado. Kwa sababu gani? Mimi nimejiingia huko. Na ni vizuri sana kuelewa kwamba shetani huwa ukijaribu kuingia kwake kidogo tu hivyo, ukiwa unampinga ukiwa hapa, baadaye ukae pande ile ingine uanze vituko zingine, anashika mtu vizuri. Anashika mtu shetani ajita mundu gutari urata. Oh, haleluya, karibu kwangu. Lakini shetani akisemagi haleluya anasema karibu kwangu, karibu. Hata anakupea kiti wake. Hapa tunakwambia si inua mikono. Shetani naye anakwambia karibu, keti, pumzika, ili tupange vile tutakunyanyasa, tutakufanya mambo na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni ilikuwa hivyo, aliambiwa na wazazi yake, hata kama wewe ni mtu ambaye ni mnadhiri, tafadhali usiende kuoa na huko, oa hapa. Jana akasema, lakini kuna niliona Jabina hapa. Jabi. Oh. Yo Jabina hapa na ni mzuri na si wa kwetu. Hey, hapana. Hapa sana ni wengi. Oh, hapa sana ni wengi. Wale watatuletea, wewe huwajui vizuri. Unajua wewe unaona Jabi tu na kanywele yake. Kanywele yake kamewekwa hapa. Wacha na Jabi. Wewe oa hapa. Baadaye akaenda huyu jamaa anaitwa Delila, huyu msichana anaitwa Delila. Wakaenda wakakutana na huku. Delila akadanganya danganya huyu jamaa, na unajua ni mnadhiri wa Mungu. Hivyo ndivyo shetani anapelekaga mtu ambaye alikuwa anatoa ushuhuda, mtu ambaye alikuwa ameokoka, anampeleka kama hamkosei, ni kama anamuonyesha unapendwa. Anaweka maroho ingine ya Delila. Mpaka Samson anaona mpaka macho ya Delila ni macho mzuri tu. Hii nywele ilitoka tu biguni tu, akakuja tu nayo vile iko, si kama wasichana kwetu. Yani akiongea sauti yake, yani shetani anapelekaga tu vitu yoyote unapenda, anakuwekea hapo, anakwambia self service. Ujigawie unataka nini?
Lakini huko wazazi wanalia kwa sababu ya kijana yao, sababu anajua Samson Mungu alimtenga ili afanye kazi yake, atapigania watu ya kwao, lakini hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia walienda hivyo, walienda hivyo, walienda hivyo mpaka baadaye. Vijana mlio hapa, maana Saturday tutakuwa na nyinyi, lakini mimi sitasema kitu, alafu labda mniambie, nitasema kile vile sijui, lakini mwenye atakuja atawaambia labda. Kijana walie hapa tafadhali, na wasichana mlie hapa, hapana danganywa na survivor pale, alafu baadaye unasema ni shetani. Wasichana na survivor. Tuko pamoja? Haleluya. Ndio mkono wana mlie hapa. Sasa mjue wameona mmeinua mkono. Msidanganye na pale na survivor. Najua kila watu wa mahali fulani wanadanganywa na kitu ya huko. Hapa ni survivor na labda mutura na vitu zingine. Lakini wakienda town nafikiri wakienda huko sete watanunuliwa mutura na survivor. Ni chips, kebab, vitu vingine. Si ni kweli? Na vitu vingi. Alafu baadaye nasema ni ngoma. So naye huyu kijana wetu alifanywa hivyo, akapelekwa tu, na yeye anajua ni mtu wa Mungu, akapelekwa tu, na wazazi wanamwambia tafadhali, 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 akapelekwa. Baadaye Biblia inasema kwamba walienda wakang'oa huyu jamaa macho. Huyu kijana, huyu msichana alimpeleka peleka tu akimwambia, niambie basi kwenyu nani mkubwa? Si ndivyo siku hizi wanaambianaga, kwenyu ni nani mkubwa? Mimi. Na hivi vidole zako zinafanana na baba yako ama ni kama ni za mama yako? Mnapeleka pelekana tu hivyo. Baadaye mambo ikafanyika. Jamaa akasema ni nywele yangu, nguvu zangu zinatoka hapo. Hey. Jamaa akashikwa na usingizi, akalala, akalalishwa pole pole na huyu msichana. Baadaye akashikwa na juu hana shida, msichana sasa ni yeye ataoa. Wamependana, wameanguka kwa dhambi. Sasa akang'olewa nywele yote. Sasa ile aliambiwa, oh, alijaribu kuamsha kichwa, hakuna, akaweza kushikwa mzuri na wale adui zao wakashikwa. Jamaa akashikwa, akapelekwa, akang'olewa meno, akang'olewa nini, macho. Tuone hapa Waamuzi 16, Dennis 16, tusome 23. Tusome yote tu kwa haraka haraka.
16
Waamuzi kwa 16, tuanzie 25, nasema
25.
20, yeah, 25, yeah.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia.
No, si 25, ni 20, 23.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao
Mungu wao wale.
na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipoona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, Muiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kutegemea.
Fikisha hapo. Fikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mimi hapa, Biblia ni yako, utasoma nyumbani pole pole. Biblia inatuambia kwamba baada ya kumng'oa macho, juu alizoea kumutesa, Wafilisti walikuwa na miungu zao, na ndio sababu wazazi walikuwa na kataza Samsoni asiwe msichana wa huko, maana wale ni adui na wanaweza kutuvamia kupitia huyo msichana yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi baada ya yeye kung'olewa meno, amini macho, akaweza kupelekwa, alikuwa anapelekwa kila wakati katika nyumba ile yao ya kucheza. Yeye alikuwa anafanya bila yeye Kuona, hana mambo kama hayo, ni mazito. Sasa siku hiyo ikafika, yeye akaambiwa, wakasema kwamba apelekwe, aletwe hapa ili atuchezee vile amekuwa akituchezea, tufurahie, maana tumemshinda na tutaweza kupiga watu yao wote, sababu ngome yao ama nguvu yao ilikuwa Samsoni. Sasa tumemshika, aletwe hapa atuchezee vile anachezaga. Na unajua walikuwa wanatumia hiyo nguvu yake kusiaga ngano, sio? Mnajua hiyo mambo yote, ndio hatutaki kusoma mambo yote. Kwa sababu gani? Masaa inasonga. Hivyo Biblia ikatuambia kwamba wakati walimleta ili aweze kucheza, wakafikiri ni zile nyimbo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, Bwana Yesu asifiwe. Wakafikiri ni vile anaibaga, ni vile anakuwa na michezo yake pale, kama haoni. Unajua anachezewa chezewa hivyo, anaogwa pu juu haoni. Sairi amelia, wanaanza kufurahia, sababu yeye ndiye alikuwa guzo ya wale watu kuwasaidia, na sasa hawezi, sasa wanamtesa. Lakini walisahau kujua ya kwamba nywele imemea ingine. Mnanielewa vile nataka kusema? Nywele imemea ingine. Na wakati aling'olewa macho ndiye alijua hapa hakuna marafiki, hapa hakuna urafiki. Hata Delila ni kuniuza, alikuwa ananiuza. Mwathani arogocwo. Hivyo basi wakati aliambiwa aikuje, yeye akauliza ule msaidizi wake, alikuwa anampeleka pale mbele, kimshikilia tu hivyo. Wakati alienda pale mbele, akaambia huyo mtu, hebu nionyeshe kwenye guzo, pillars na Kiingereza, pillars kwenye ziko uniguzishe hivi na hivi. Unajua nini anafanya? Anataka kubomoa ile nyumba, lakini hawajui, sababu alijua nywele yake imemea ili afanye mambo. Biblia inasema kwamba wakati walikuwa naona hivyo, wakaanza kucheka. Ati anafanya nini? Wanacheka mageturũrĩra. Hiyo ni Kiswahili ya kwetu. Wanacheka mageturũrĩra. Hiyo ni Kiswahili ya huko ya kwa hao. Kwa sababu hawakuamini kuna kitu inaweza fanyi. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Ni kumaanisha kwamba wakati yeye alijijua, sema wakati alijijua. Wakati alijijua akaelewa hata kubali tena, hata kama hana macho, hata kama ameteswa, maana vilema zimejaa kila mahali, kupigwa, kufanywa nini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ikawa wakati ule, wakati amesema ameguza pande hii na ameguza pande hii, Biblia inasema kwamba akaanza kuomba Mungu. Soma hapo, hebu soma hapo mbele inasemaje? Akaanza kuomba Mungu.
Mstari wa 20 nasema, basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu
Inasema ilikuwa imejaa watu. Twende pole pole. Nyumba ile ilikuwa imejaa watu.
waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwako humo.
Ehe. Walikuwa wamejaa pale. Ehe.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Ehe. Hebu fikisha hapo kwanza. Saa ile niangalie sasa. Saa ile adui yako anaangalia your downfall, kumbe ni vile Biblia inasemaga aje, wakati mnaona niko chini, mjue ninaweza kuinuliwa. Wao hawajui, lakini kumbe saa hiyo unainama, unainama ili Mungu ainuke. Wao wakafikiria ni ile mchezo wanakuaga nayo, maana walikuwa wote wameitana, wakubwa kwa wadogo, serikali yote. Na maana Samsoni alikuwa amepewa kibarua na Mungu ili aweze kupigania taifa lao na jamii yao. That's why alikuwa amepewa hiyo kipawa na Mungu ya nguvu, ili akampea kupitia nywele. Na kwa sababu sasa wamesahau, ni macho tu waliweza kumng'oa, lakini nywele na ndio kuna nguvu, bado nywele imemea ingine. Ambia jirani yako, nywele inamea ingine. Mwambie nywele inamea ingine. Hata kama inaonekana ninakuisha, mwambie hata kama naonekana nakuisha, nywele inamea ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wao walisahau ya kwamba ni vile wangefanya ni kukaa wakimunyoa tu nywele kila siku, hata ikiwezekana na wembe. Lakini walisahau Mungu huwa Anatengenezea mtu wake kanjia ya kutorokea. Haleluya! Maana ile kanjia Mungu alikuwa ametengeneza ni kwamba wasahau ya kwamba nywele ndio iko na nguvu. Walifikiri ni macho, wakatoa macho. Hata kama wangetoa masikio, lakini kama nywele iko bado mambo itafanyika. Samsoni akaelewa ya kwamba watu wamejaa kwa nyumba, na kwa sababu nilikuwa nimepewa assignment na Mungu, hawa watu kuwamaliza ili kulipisha kizazi ya watu wetu, na maana nilikuwa nimepewa kazi na Mungu ili niweze kuwa nikiwapigania watu wetu kupiga hawa Wafilisti, lakini walinishika hawa Wafilisti na nimesiaga ngano yao, badala waite punda ama nini farasi ili wasiage. Ni mimi walifanya kama punda yao ya kusiaga ngano yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wananing'oa macho, kisha baadaye wananileta hapa niwachezee. Samsoni, Biblia inasema, soma. Akasemaje?
Samsoni akamwita Bwana.
Isikia, Samsoni alifanya nini?
Akamwita Bwana.
Akajua the moment ameguza, hebu guza, kila mtu guza. Ameguza pande hii guzo pillars, na ameguza ile ilikuwa imeshikilia ile nyumba. Haleluya! Ameguza pande hii na ameguza pande hii na amesimama katikati. Wanashinda, ala ala. Na unajua hawa watu wanaulizana, ala, huyu jamaa nini anaweza anafanya? Sasa nafikiri anaweza kikingi ikiwa ni kama hii mara tano na hiyo ingine pande hii ingine mara tano ni ya simiti na chuma ziko ndani, ni nani anaweza kuitoa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, sema Mungu, Mungu ni wa neema nyingi na ni mwenye nguvu. Haleluya. Ni kumaanisha hata kama ukigonjeka, haleluya, hata ukigonjeka, jua kuna nafasi nyingine. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hata ukishindwa, juaga kuna nafasi ingine. Si kwamba umefika mwisho. Hata kama umekosa kitu fulani, juaga kuna nafasi nyingine. Hata kama umejaribu umeshindwa, juaga kuna nafasi. Hubiria jirani yako, mhubirie, mwambie hivi, goi ndũkũmũhunjĩria, mhubirie, mwambie kuna nafasi nyingine. Ukiona hajashika, mguzeguze, mwambie kuna nafasi nyingine. Mwambie hata kama kumekwama, kuna nafasi nyingine. Mwambie hata kama kuta zimewekwa, elewa kuna nafasi nyingine. Hata kama giza imeingia mbele yako, elewa kuna nafasi nyingine, na nuru itaingia na utaangaziwa. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Hata kama unaona mambo inasimama kama miti, unajaribu kuiondoa, elewa ni saizi tu, kesho kuna nafasi nyingine. Mwathani arogocwo. Ni watoto wamefanya uone kama mambo yako inaharibika. Either ni mzee anakunywa kila siku, haletagi chochote, ona irio niwe umuheaga, ona gacati uthiaga mũtumba-inĩ ũkamũgũrĩra, ũkamũrehera, asionekane kama mwenda wazimu. Elewaga kuna nafasi nyingine. Samsoni akaona kuna nafasi nyingine, akaomba Mungu. Baada ya kuomba Mungu,
Akasema,
alimuomba Mungu aje? Sikia vile aliomba, ujue kuna nafasi nyingine.
Ee Bwana Mungu, unikumbuke.
Sikia, unasikia vile anasema? Hebu inua mkono, sema nyuma yake, ehe.
Ee Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitia nguvu na kuomba.
unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu.
Mara, sikia, ngoja. Mara ndui kũrĩ andũ mahoya ma mĩaka matukũ maingĩ marĩa wahoete Januari no morahoya thaa ici. Unafaa kuomba ombi lingine kama hilo. E Mungu, sema nyuma yangu, E Mungu. Tafadhali, unajua kitu gani kinafanya useme hivyo? Unajua si kwa sababu tunasema, ni kwa sababu kuna kitu unajua unapiti. Unapiti? Uchokia. Unapiti?
Unapitia. Haya, sema, Mungu, nakuomba unipe nafasi nyingine mara hii tu, si hii ya jana na sile itakuja mara, labda ni kakazi, labda ni nyumbani, labda ni nini, labda ni gonjwa. Mwambie mara, alafu
Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi
unasikia, ili nipate kujilipisha. Ehe,
juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
unasikia? Wa. Baada ya yeye kung'olewa meno, amini macho, alisikia vibaya na akasikia wivu ndani yake, na akajua hii macho nilipewa na Mungu, na hii macho ndio ilifanya niingie kwa hii shida ili nikutane na huyu mrembo anaitwa Delila, na ndio maana sasa nimeingia ndani. Wakati shetani anajua mahali utabarikiwa, yeye anakujaga anaondoa hiyo njia. Yeye aliweza kuondoa macho ya Samsoni ili asione Delila tena, ili asione baraka tena, lakini kupitia macho aingie kwa shida. Lakini anasema, Mungu nipe nafasi nyingine niweze kujilipishia kisasi. Juu hii macho ni wewe uliweza kunipatia, na ilimalizwa na hawa adui zetu ambayo wanaitwa Wafilisti. Mwathani arogocwo. Mambo mengi tunapitaga, mambo mengi huwa tunapitia, mambo mengi tunasengenywa na watu wengine, wanapanga our downfall, wanapanga vile wanatumaliza, lakini nimekuja nikuambie kuna nafasi nyingine. Samsoni aliona afadhali mwisho wangu iko, lakini ile kazi, the commission ambayo nilipewa na Mungu kumaliza hawa Wafilisti ifanyike leo. Ni kweli nitakufa, lakini nao wanaenda wote. Alafu kisha baadaye